محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimfikie kipenzi chetu na kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza na kuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu, kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu, na tutambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu katika surati Al-Balad, anaanza kwa kuapa. Mwenyezi Mungu anaapa kwa mji wa Maka, la uqsimu bihadha albalad, na anaapa kwa mtume wake ambaye aliishi katika mji huo na kuongezea utukufu, na anaapa kwa yule aliyezaa na kile alichokizaa. Baada ya hapo anasema kwa hakika tumemuumba mwanadamu kwa tabu. Mwanadamu anaitafuta raha duniani, anaitafuta dunia aifanye pepo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba hivyo. Amemuumba mwanadamu kwa tabu. Kwa hiyo tabu sio tabu, bali tabu ni maumbile ya mwanadamu tokea alipozaliwa mpaka atakapoondoka, yeye ni mtu wa kuhangaika, si vinginevyo. Lakini leo watu wanafikia mahala kufanya mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu kwa kuitafuta raha ya dunia, lakini wanasahau kwamba mwanadamu maumbile yake ni tabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kwamba hatukuja hapa duniani kuja kustarehe. Hilo halipo. Starehe hazipo duniani, bali mwanadamu anajaribu kutaka kuigeuza dunia ni sehemu ya starehe, na ndipo pale ambapo anajikuta anaingia kwenye matatizo makubwa, ndipo ambapo imani yake inayumba, ndipo ambapo anaona kwamba raha zake au tabu zake zinaletwa na mwanadamu mwenzake, lakini anasahau kwamba maumbile yake yeye ni dhiki. Hebu mtazame mtoto mchanga anapozaliwa, mwanzo wake anapotoka katika ulimwengu, jambo la kwanza lazima watu waingie kwenye heka heka kuhakikisha kwamba hawezi akapata madhara. Madaktari wanahangaika kuanzia dakika 5 mpaka 10 pale anapozaliwa mtoto kuhakikisha anaanza kupumua. Pale anapotaka kuanza kuitafuta pumzi yake mwanadamu ni matatizo, hakuna raha, kwamba wakizubaa wakakaa vibaya wanaomsaidia anapoteza uhai wake. Tabu yake, shida yake ya mwanzo ni kuitafuta pumzi yake yeye mwenyewe. Lakini leo tunasahau, tunataka tuigeuze dunia kwamba ni pepo. Tunasingizia watu kwamba wametufanya maisha yetu yawe magumu. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wala nabiluwannakum Wa hakika tutakujaribuni bishai'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri sabirin. Hakika tutakujaribuni, tutakuleteeni majaribu katika maisha yenu kwa mambo ya kutia hofu, njaa, kukatikiwa mali na nafsi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukikaa tunaitazama dunia hii, tuigeuze kwamba ndiyo bustani ya Eden, ndipo tunapoenda kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Mtu anatafuta ayaweke maisha yake mazuri, anatafuta na yeye awe kama fulani, anaingia katika mikopo ya riba, anaingia kwenye matatizo mengi yanayomletea tabu katika maisha yake kwa sababu ya kutafuta kuigeuza dunia yake iwe kama pepo. Lakini mwanadamu anapaswa aelewe kwamba dunia ni shamba. Atakapokuwa yuko duniani lazima alime ili akhera akavune mazao aliyoyalima. Kwa hivyo kwenye kuhangaika na kutafuta hakuna raha. Hakuna raha katika maisha haya. Hakuna sehemu ambayo wewe utakaa huna tabu. Ukiwa nacho mtihani, usiwe nacho ni mtihani vile vile. Ukiwa na afya njema ni mtihani, ukiwa na maradhi ni mtihani vile vile. Ukiwa mzuri mtihani, ukiwa mbaya pia ni mtihani. Ukiwa na nguvu ni mtihani, ukiwa mnyonge pia ni mtihani. Hakuna sehemu ambayo mwanadamu anaipitia katika maisha yake ambayo si mtihani. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna kwenu, ni mtihani kwenu. Lakini leo tunataka tuishi maisha yale ya starehe, tuishi maisha tujisahau. Lakini huwezi ukapita njia hizo ukaikwepa mitihani. Wangapi leo wako na mali ambazo hazina hesabu, lakini mbele yake tayari zimekuwa hazina thamani. Anawaza kwamba ingelikuwa inawezekana haya majumba yangu, magari nilionayo na vyote ninavyovimiliki nivitoe ili nipate afya yangu kamili, ningefanya hivyo. Lakini hapo hapo maskini anawaza, ningelikuwa na uwezo na majumba kama fulani, ningekuwa na raha sana. Kumbe kila mmoja anayo mitihani yake. Anayetembea kwa mguu anamtamani mwenye baiskeli, lakini anasahau yuko mwingine hana mguu wa kuendesha baiskeli. Anayemuona mwenzie kavaa viatu vizuri anavitamani angekuwa navyo, lakini hajui kwamba kuna mtu hana huo mguu wa kuvalia kiatu. Maisha yetu sisi wanadamu hayawezi kutengenea, hayawezi yakawa mazuri bila kuwa na imani ya sawasawa, bila kuwa na matumaini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kuwa na kinaa katika nafsi zetu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqinaatu kanzun la yafna, kukinai ni hazina ambayo haikauki. Huwezi kuhangaika kama umekinai na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuridhia akakujalia kuwa ndio chako, amekupa wewe, ukakinai ukaridhika nacho, basi wewe ni mfalme. Lakini leo sisi tunaangalia walio juu, tunaangalia walio juu, tunashindwa kuangalia wapo watu chini yetu wa kila aina, wana mateso ya kila aina. Unaweza kumwangalia wa juu. Anasema.
Katika hadithi al-Qudusi, man lam yarda 'anil qada'i wala yasbir 'inda bala'i wala yashkur 'inda an-ni'ma'i falyatlub rabban siwa'i walyakhruj min tahti as-sama'i, yule ambaye haridhiki na nilichomkadiria wala hasubiri pale penye mitihani ninapompa wala hashukuru zile neema ninazompa, basi na atoke chini ya mbingu yangu na akatafute Mola asiyekuwa mimi. Lakini sisi tunayaangalia mambo haya tunayaona ni ya kawaida sana, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua nafsi zetu zinasemaje. Hakuna sehemu mwanadamu anaipitia bila mihangaiko. Unamzaa, anazaliwa mtoto na mama yake. Mtoto ana mapenzi makubwa sana kwenye moyo wa mama yake, lakini je, siku anapomzaa inakuwaje? Mama Maryam wakati anapata uchungu wa kumzaa Nabiyullahi Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, anasemaje? Laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, alau ningelikufa bora kabla ya haya kunifika nikawa nimeshasahaulika. Hiyo inaleta neema ya mtoto, lakini mtu yale machungu yalipomfika anahisi bora hata ningelikufa ingekuwa bora. Hakuna step yoyote mwanadamu anayoipitia ambayo haina mihangaiko, haipo. Kuanzia anapotafuta pumzi yake ya mwanzo anahangaika, anapoangalia, anapotaka kuinuka anahangaika. Bila kufanya harakati na kujituma, mwanadamu hawezi kusimama akatembea. Na hata mtoto wako akichelewa kutembea, wewe utatafuta namna ya kufanya, utamnyanyua, utamtembeza huku umemshikilia, almuradi lazima umuhangaikie. Alafu leo tunatafuta maisha, tuishi maisha kama ya peponi. Ndugu zangu katika imani, utaratibu wa maisha na utafuta